Kambarage Shinyanga, uwanja wa Umoja Mtwara, sasa ni Nangwanda na uwanja huu wa Lake Tanganyika. Inawekwa vizuri, lakini anaangushwa chini na mwamuzi anamuonya. Mara nyingine unakuwa na matumizi ambayo yanaleta manufaa kwa upande wa timu yako. Alikuwa akijaribu kutoka vizuri Mohamed Haji, nawekwa ndani kule, hatari, nafasi kwa Mashujaa bado nakwenda, inawekwa kule, bado nafasi kule, la wanaandika bao la kwanza Mashujaa. Piga ni kupiga, Mashujaa wanaanza kutangulia. Mashujaa wanaandika bao la kwanza baada ya walinzi wa timu ya Mbeya City kuzembea kuondosha mpira. Hoi hoi, vifijo na ndelemo. Mtambuke ambaye nilisema mara kadhaa anawatambuka walinzi wa timu ya Mbeya City mara kadhaa, juhudi zake wanasema kila mgaagana upo huwa hali wali mkavu, mara kulia mara kushoto, hatimaye dakika ya 23 anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Mashujaa. Mashujaa wanatangulia, Mashujaa wanasherehekea bao la kwanza. Oji vifijo na ndelemo ni shughuli ambayo alianzisha yeye mwenyewe, akachezewa madhambi kwenye ukingo na akaijaza mwenyewe, akatengeneza lile shambulizi kwenda kuivizia na hatimaye akajaza ule mpira ndani ya nyavu, na Mashujaa wanatangulia. Mashujaa wako mbele kwa bao la kwanza na kwa furaha kabisa, akionyesha jezi namba 10 ambayo kwa namna yoyote ile
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.
Germanus Joseph amecheza ndivyo sivyo, mpira mrefu na gongwa kule, bado nafasi kwa timu ya Mbeya City, wanaandika bao, wanasawazisha Mbeya City, bao la kusawazisha dakika ya 62, Mbeya City wanasawazisha makosa ya walinzi wa timu ya Mashujaa. Ulipigwa mpira ambao kana kwamba hauna madhara kabisa na ukamkuta peke yake George, yule ni mshambuliaji wa timu ya Mbeya City Gaspar Mwaipasi. Majaliwa Madhambi amecheza ndivyo sivyo. Ibrahim Ndunguri nawekwa ngoma ndefu zaidi kule, hatari katika lango la gol, anaweka ndani bao la pili, bao la pili. Mashujaa wanaandika bao la pili, Mashujaa wanaandika bao la pili. Amsha amsha imeamka tena katika uwanja wa Lake Tanganyika. Amsha amsha, Asanga Stalon wanaweka bao la pili na wana Kigoma wamelipuka tena, wana Kigoma wamelipuka kwa mara nyingine, wameamsha shamla shamla, shangwe, vifijo na ndelemo. Jukwaa la Urusi, lakini jukwaa la VIP, wadau mbalimbali wamelipuka tena kwa furaha. Amejikuta ameshindwa kuondosha ule mpira ambao mpira wa adhabu uliopigwa na
Mashujaa FC wanaongoza goli la pili kunako dakika ya 68 ya mchezo.
Sanga, alikwenda juu kabisa,
Goli safi la kichwa lililofungwa na kiungo wa timu ya Mashujaa FC.
mpira uliogongwa kichwa hatari sana. Haya, nafasi nyingine hatari, anawekwa chini kule, bado penalty, penalty, ni penalty ile. Tatu Malogo anasema ni miguu 12, anafunika Tatu Malogo alikuwa anakwenda tena Mtambuku kwenda kumsabahi goalkeeper Harun Mandanda.
Uwanja unainuka, uwanja wa CCM Lake Tanganyika unaamka, uwanja wa CCM.
Tatu Malogo amefunika tuta wakati Mtambuku alikuwa anakwenda na
Mashujaa FC wanapata penalty baada ya mchezaji wake machachari Abiud Mtambuko kufanyiwa madhambi ndani ya eneo la
amewekewa kizuizi na Kenneth Kunambi. Na hii ndio umahiri wa mwamuzi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Othman Kazi katika kipenga cha mwisho kwenye matukio kama haya.
refari wa mchezo wa leo Tatu Malogo anaamuru
Kenneth Kunambi anaitwa.
Kenneth Kunambi, njoo hapa, jezi yako nambari 6. Kadi ya njano. Kenneth Kunambi anaonywa kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Penalty inawekwa kule, penalty maridadi kabisa, anaweka ndani ya nyavu, bao la tatu. Mashujaa FC, Mashujaa FC wanashangilia katika staili ile ile ya mafande, mashabiki wa timu ya Mashujaa. Bila shaka sasa zile dua za wakazi wote wa Kigoma ni kabumbu ya kuvutia kwa pande zote mbili, lakini Mashujaa wakiwa nyumbani wakipata nguvu ya pamoja kwa mashabiki wao, bila shaka wanautumia vema uwanja huu, staili mbalimbali za ushangiliaji.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.